Kwa kweli ni tukio la huzuni na wote tuko katika majonzi ya kufikiria na kutafakari nini kilichotokea. Tamko au kauli ya serikali yetu ya wilaya, hili ni tukio ovu na tukio baya. Siku zote mnaelekezwa na jeshi la polisi ambao ndio wenye dhamana ya kuangalia usalama wa raia na mali zao. Wanawaambia sheria mkononi marufuku.
Lililotokea, naomba ndugu wananchi, hii sheria ya kujichukulia sheria mkononi tuache. Kwa amani, tuwe wepesi wa kwenda kutoa taarifa kwa viongozi wetu wote wa ngazi ya kata, ngazi ya vijiji. Ukiona unaogopa, nenda kituo cha polisi.
Yeyote niwape pole sana kwa tukio baya ambalo limeweza kutokea, ambalo limekuta mwalimu wetu wa shule ya msingi Kisokwe, Mwalimu Albert. Kama wote tulivyokuwa mashuhuda, tunaona hapo kuna damu zimemwagika na marehemu hakuwa mgonjwa, kwani mtu mwenye afya yake na akiwa anaendelea na shughuli zake. Bahati mbaya sana, marehemu majira ya saa 1 za usiku jana, tarehe 4 mwezi wa pili mwaka 2022 alionekana akiwa hai katika kilabu cha Mjeshi ambacho hakiko mbali sana kutoka katika eneo hili. Baada ya hapo mwili wake umeweza kugundulika majira ya saa 11:20 penzi, na mzazi mwenzake na huyu mwanamke ambaye kwa jina ni Shukrani, Bwana Shukrani Maselo, ambaye amezaa watoto watatu na nyumba ambayo mzazi mwenzake alikuwa anaishi ambayo iko karibu sana na eneo hili, na kama tunavyoona kuna njia kubwa ya kupita kuelekea shuleni. Kati ya kipindi cha saa 1:30 za usiku mpaka mwili ulipoweza kugundulika saa 11:20 za alfajiri, hapo ndipo kifo kilipoweza kutokea cha marehemu Mwalimu Albert.
Nimeumia kwa sababu gani? Nasema kauli yangu kwamba huyu mtoto alikuwa kongwa, sawa. Nilimwamsha mimi nikuleta hapa kwenu, zawadi yangu mimi. Babake shafariki, mimi msomesha darasa la saba kwa yangu, sawa. Tukubaliane, tumalizane. Kama ndio chukueni. Mjinga kama huu unafanya hivi sasa. Mimi wasiki, Mungu anisamehe, naumia, nimeumia zaidi kunafikiria wewe.
Kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri, tumepokea kwa masikitiko kwa kifo cha mwalimu wetu Albert Kaguli ambaye amekufa kwa kupigwa na kitu chenye kinachodhaniwa kuwa ni kitu kizito.
Sauti kidogo. Sauti.
Kwa hiyo kama halmashauri tumepokea kwa masikitiko, lakini taratibu zingine za kiutumishi zinaendelea, lakini pia jeshi la polisi linaendelea na kazi yake na haki itatendeka. Tuna imani.
Pokea kwa masikitiko makubwa sana, kwa sababu huyu ni mwalimu wetu, tumefika hapa tumemuona. Inasikitisha mno inapotokea changamoto labda kati ya mtumishi au mtu na mtu, taratibu zifuatwe badala.
Abdalla, mwalimu wa shule ya msingi Mazaya, na hili tukio limetokea katika kata yetu ya Mazaya. Kiufupi ni kwamba hili swala limetuumiza sana. Hii serikali jana, nakumbuka ITV kipindi cha malumbano ya hoja, wamejaribu kuzungumzia suala la ukatili huu unaoendelea, mauaji ya raia pamoja na watu wengine kata yetu.
Wanakijiji kama wamefikia hatua ya kuua walimu ambao tunatoka majumbani kwetu tumemaliza chuo, lengo kuja kutoa ujinga katika kijiji hichi, halafu mwisho wa siku yanatokea kama haya ambayo yametokea, wamemuua mwalimu. Tunaomba uongozi tuangalie, afisa elimu mkoa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, tuangalie kwa mikono miwili. Hao walimu je, waliobaki hapa watakuwa na moyo wa kufanya kazi?